Yes bana, hivi ndivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kilivyotua nchini Morocco katika jiji la Casablanca kwa ajili ya kwenda kukabiliana RS Berkane ya nchini Morocco. Simba Sports Club wakiwa wanatafuta kombe la ubingwa. Kumbuka ni mchezo wa fainali mkondo wa kwanza, mchezo ambao utapigwa nchini Morocco, na baada ya hapo fainali ya pili itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na hivi ndivyo sura za wachezaji wa Simba Sports Club, benchi la ufundi zilivyokuwa zikionekana na bashasha kubwa, Mzamiru Kiungo Punda akiongoza msafara huo wakati wakishuka kutoka kwenye ndege airport Casablanca. Fadlu David, mwalimu ambaye ndiye kiongozi mwenye mafanikio makubwa zaidi katika misimu ya hivi karibuni, akiwa na Simba Sports Club akifanikiwa kuifikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na matumaini makubwa ya washabiki na wanachama wa Simba Sports Club ni kubeba taji la ubingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu huu na sio kurejea na medali. Hapa ni baada ya kuwasili Casablanca, hapa kocha Suleiman Matola akinyoosha vidole viwili juu, ishara ya kwamba wanaotaka ubingwa, wanaotaka ushindi, lakini hawahofii chochote. Hapa pia tunamuona Mangungu Try Again. Wote hawa ni viongozi wa Simba Sports Club ambao wamekuwa na mafanikio makubwa katika msimu huu, wakiamini timu yao inaweza kufanya vyema zaidi. Mangungu, lakini pia Babu Tale akiwa kwa mbali. Hawa ni viongozi wa Simba. Mohamed Hussein, captain Mohamed Hussein miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikisha Simba kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Kongole kubwa kwa Mohamed Hussein al maarufu Shabalala. Tunaona nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na furaha kubwa pale tunamuona Okejepha akiwa na tabasamu la kutosha. Hii ni furaha ya kufika fainali. Kama timu yako haipo fainali, basi hauwezi kuzungumza. Lakini kwenye hii picha tunamuona Shomari Kapombe, tunamuona Yusuf Kagoma, Awesu Ali Awesu, Debora Fernandes Mavambo kwa nyuma kule, tunamuona Steven Desse Mukwala, lakini pia aliyevalia maski si mwingine bali ni Jose Budo. Lakini pia tunamuona Leonel Christian Ateba, Edwin Balua, wote wakiwa kwenye bashasha kubwa. Na hapa anajiuliza kwa nini baadhi ya wachezaji wa Simba waliamua kuvalia maski. Aliyevalia maski ya blue huyu ni Joshua Mutale Budo, yule mwenye maski nyeusi sijapata kumfahamu, labda ni bwana mdogo. Lakini pembeni yupo Leonel Ateba, yupo Steven Desse Mukwala. Kwenye picha nyingine mwamba Steven Desse Mukwala aliyeipa Simba Sports Club alama 3 kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC Premier League kabla ya kuanza safari ya kuelekea nchini Morocco. Na hapa huyu ni kiongozi ndani ya beki bora kabisa wa ligi kuu ya NBC, bwana mdogo Abdulrazak Hamza akiwa anakipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ukuta wa chuma, ukuta wa Berlin uko hapo. Mafanikio ya Simba huwezi ukaacha kumtaja bwana mdogo Abdulrazak Mohamed Hamza kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu huu. Lakini bila kumsahau top scorer wa ligi kuu NBC Jean Charles Ahoua akiwa pia naye amewasili Casablanca kwa ajili ya kuitaka Simba Sports Club kuvuna ushindi katika mchezo huo. Mwamba wanamuita Volcano Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wamezua mjadala mpya kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitamani kuona yuko kwa mkopo kwa wekundu wa Msimbazi wana Runyasi. Lakini taarifa njema ni kwamba Simba Sports Club wamekiri ni mchezaji ambaye bado ana mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia Simba. Kwa hiyo wale wote wanaoteseka wataendelea kuteseka na Elie Mpanzu kunako kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivi ndivyo Simba walivyowasili katika jiji la Casablanca nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi rasmi ya mchezo wao wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane.